Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Kabla sijaanza khutba, ni maneno ya mzee wangu Said Muhammad Abdullah Al-Ahdali. Si heshima mimi kumwita jina lake la maarufu, lakini tulieleza ukweli katika maulidi ya mzee wetu Said Abubakar Dini Sheikh Faisal umuhimu wa tajdid, wala hayakuwa tumeyapangilia, yalikuja kwa sudfa tu, umuhimu wa tajdid katika dini yetu. Na katika tuliyoyasema ni kuwa Mwenyezi Mungu huwatuma mujaddidin, hatutaki kurejelea khutba na hadithi tulioitoa pale, na hadithi ina sharhi mbili. Ya kwanza ni kuwa Mwenyezi Mungu humtuma mtu mmoja kama tulivyosema, akaleta tajdid. Na sharhi ya pili ni kuwa si mtu mmoja, huwa yaweza kuwa mapote ya watu au watu kadhaa katika zama moja. Insha Allahu Taala, kwa baraka ya kuwa yametabikishwa yale maneno na kwa baraka ya vikao ambavyo kwamba yatabikishwa ndani yake yale maneno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia sote tukiongozwa na Said Muhammad Abdullah Al-Ahdali kuwa ni mujaddidun insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani yake, katika aya tunayoisikia katika mlango wa pili, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya hii ulama wakiwemo al-Imam ad-Doktor Ali Jum'a ambao ni shekhe na mashekhe zetu akiwemo Sheikh Faisal, watuambia kuwa hizi aya mbili yawezekana kuwa ndio aya zinazotumikia ambao kwamba tarika yazitumikia, yani tarika yote haya tunayoyaona yako katika kutumikia aya hizi mbili. Sharhi yake na tafsiri yake ni pana sana, na wakati ni dhiki na tutaka kusikia kwa shekhe letu, lakini kwa ufupi, katika aya hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha fadhila ya mtume kwetu. Laqad ja'akum rasulun, mwanzo hii lam ni lamu alqasam, kisha qad ya tahqiq, laqad ja'akum, yani Mwenyezi Mungu yuapa na yuhakikisha amewajilia. Tena ja'akum si jaa ilaykum, ina maana ya kuleta ja'akum katika sarfa na si jaa ilaykum. Wenyewe watuambia pengine ikija jaa ilaykum ishara yaweza kuwa atachelewa. Jaa ilaykum, la ja'akum, amewajilia nyinyi kwa mubashara, moja kwa moja. Rasulun min anfusikum, mtume anayotokamana na nafsi zenu. Anfusikum yani jinsi yenu binadamu, hakuletwa malaika, hakuletwa jini, la, ameletwa basharun mithlukum, yani mtume mfano wenu. Hata tukamtukuza namna gani, lakini famablaghul ilmi fihi annahu basharun, ni binadamu mfano wenu, hatukuwaletea jinsi nyingine. Anfusikum pia yasomwa anfasikum kwa maana ya kuwa katika wabora miongoni mwenu, yani ametoka katika tabaka na kabila bora miongoni mwenu, hatukuwaletea wale madhaifu dhaifu, la, min anfasikum, kutokamana na wale wabora wenu. Azizun alayhi ma anantum, kitu chochote ambacho kwamba kimewakumba cha madhara na cha kuwaudhi kwake yeye ni aziz, ni kikubwa kwake, hakiridhii. Azizun alayhi ma anantum harisun alaykum, anakupa na nyinyi musiingie motoni.
Bilmu'minina raufun, tena kwa waumini ni rauf, ni mpole, rahimun, mwenye rehema nyingi sana. Aya hii bila shaka yafasiriwa sana, lakini leo nataka tusikize hii aya ya pili, fa in tawallaw. Hawa sasa wakishasikia risala hii kuwa mtume atulomleta ni wa namna hii, fa in tawallaw, kisha wakipa nyongo, wakigeuza sura zao, fakul hasbi Allah, waambie mwenye kunisaidia mimi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alayhi tawakkaltu, yeye ndio nimeweka mategemezi yangu kwake. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndio Mola wa arshi kubwa. Baada ya kuyasikia haya, tusiwe kama wale tunaoambiwa katika Qur'ani, wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah wallaw ru'usahum. Tusiwe kama wale ambao kwamba wanapoambiwa njooni kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awaombee msamaha, walikuwa wakigeuza nyuso zao. Kwa maana na kwa hisi na kwa hakika ya matendo yetu tunayoyafanya. Ndiyo Sayyidina al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi alipozitaja hizi aya mbili, kisha akaendelea na maneno akatuambia, faman fajaathu hadhihi al-bishara, yule ambao kwamba atapatikana na bishara hii njema ya kuwa na mtume mfano huu na mbaya ya wale ambao kwamba watatawala au wataweka mbali, watageuza nyuso zao. Faman fajaathu hadhihi albishara, atakayopatikana na bishara kama hii akaisikia. Faman fajaathu hadhihi albishara watalaqaha biqalbin salim, kisha akaipokea kwa moyo uliosafi. Faqad hudiya ila siratin mustaqim. Moyo ndio ambao kwamba malengo ya maulidi kama haya, ili upate kuathiri huu moyo kihisi na kimaana katika yale ambayo kwamba twayafanya katika maisha yetu ya kila siku. Atuambia Sayyidina Imam Ali bin Muhammad al-Habshi katika maneno mengine, namshi ala manhaji taqwa maa sidqi niyya, sisi twatembea tarika yetu katika manhaj, matembezi ya taqwa, ucha Mungu, maa sidqi niyya, pamoja na nia njema. Tuondosheni hasad katika nyoyo zetu, tusafisheni nyoyo zetu, tusichukiane sisi kwa sisi. Yako haya katika mujtamaa yetu, wala haina haja ya maneno makali ya kusomeana. Sisi tunayozungumza na nyinyi mnazotusikia. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atahakikisha maneno haya, tutasafishika nyoyo zetu, tutapata malengo ya waliotuwekea hii tarika yetu. Wassalamu alaikum wal afu.